Wanasayansi wamegundua kuwa aina 11 za saratani zinaongezeka kwa kasi kwa vijana katika utafiti uliofanyika nchini Uingereza, utafiti uliofanywa na Institute of Cancer Research and Imperial College London. Hata hivyo, sababu kamili bado hazijajulikana, japo kinachoonekana ni kuchangia kwa kiasi fulani ongezeko la uzito kupita kiasi kwa miongo kadhaa, lakini si sababu pekee. Bradley Coombs ni kijana wa mfano aliyefariki akiwa na miaka 23 kutokana na saratani ya utumbo mpana. Licha ya kuwa na dalili hatari kama maumivu ya tumbo, kupungua uzito na damu kwenye kinyesi, alipuuzwa kwa muda mrefu kwa sababu umri wake mdogo. Aligundulika kwa kuchelewa sana, baada ya miezi 18. Utafiti unaonyesha kuwa mbali na saratani ya utumbo mpana, pia kuna ongezeko la saratani ya tezi, ini, figo, matiti na ovari. Saratani ya utumbo mpana na matiti ndizo zinazoongoza kwa vijana. Cha kushangaza, tabia hatarishi kama uvutaji sigara, pombe na lishe mbaya hazijaongezeka sana, hivyo haziwezi kueleza ongezeko hili kikamilifu. Ingawa uzito kupita kiasi unahusishwa na baadhi ya kesi, bado asilimia kubwa ya sababu hazijafahamika. Habari muhimu ni kwamba karibu asilimia 40 ya saratani zinaweza kuzuilika kupitia maisha yenye afya kama kufanya mazoezi na kudhibiti uzito. Na licha ya ongezeko hili, saratani kwa vijana bado ni nadra, ni takriban mtu mmoja kati ya 1,000 kwa mwaka. Utafiti unaendelea kujua nini sababu ya ongezeko la saratani kwa vijana.